Kurejesha kwenye jamii. Karibu sasa uchangie damu, karibu uokoe maisha, karibu upate kadi ya wanachama, karibu upate thawabu kwa kuhakikisha wagonjwa wetu wanapata tiba ya damu. Siku zote Damu Salama tunasema changia damu, okoa maisha.
Deriki, Deriki, kuna begi chini unaliona hapo?
Sijala lakini haina shida. Hamna wali. Kwanza na uzito kule. Huu ametoa damu. Tayari umetoa damu.
Fabi, haupo peke yako.
Ah, waiache.
Fabi.
Kilo ngapi? Umechangia au una? Ah, sawa. Wewe Magi umechangia?
Bwana na kilo 90.
Sawa. Jezi mpe wapi?
Ninayo. Mama basi kidogo.
Kilo 75. Kilo kama za ng'ombe. Ehe. Yeye. Ye. Changie damu jamani. Shauri zenu.
Kwenye counseling.
Haya. Kumi na moja.
Kwa juu. Kwa juu pale pale.
Anakuja. Jambo la heri. Shinyanga. Shinyanga mjini. TBC watu wako hapo watoe damu. Watu wako hapo waje damu.
Tushatoa sana.
Sasa hivi. Naishi Ilala. Jamani.
Eh.
Naweza nikawa natoa damu huko na kula, sio? Ah, sio kunywa, kula. Kigoma shilingi ngapi? Shauri masaha.
Kuna meza huko nyuma, kuna meza huko nyuma. Bara huyo ni Ahmed Ally, mkuu wa idara habari na mawasiliano wa klabu kongwe ya Simba, naye ndo anawasili na anafanya taratibu zote za kucheki afya, na ameshaanza hatua ya kwanza, ametoa taarifa zake zimeandikwa kwenye fomu maalum na kisha akapima uzito na uzito wake umesoma 75. Na hapa sasa ndo ule muda wa kile kisindano ambacho watu wengi wamekuwa wakipendi, maana kina mshtuko fulani na wengine huwa wanakiogopa kabisa. Ahmed Ally na yeye anatofyolwa kidogo, tofyo hapo tayari hiyo hatua hiyo, na madam anamhudumia hapo, unaweza kumuona amejistiri vizuri kabisa, ni mtu wa huduma damu salama, anachukua sample ya damu kutoka kwa msemaji Ahmed Ally. Na Ahmed Ally ndo huyo.
Hili ni tukio linafanyika hapa Karume, Dar es Salaam, ambako leo ndio klabu ya Simba wanafanya ile donation ya blood, wanachangia damu, na kauli mbiu yao ni changia damu okoa maisha. Na hapa ndipo mkuu wa idara ya mawasiliano ya klabu ya Simba na msafara wake mrefu kabisa ya mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wakiwa wameitikia wito wa klabu yao kwenye kushiriki tukio hili kubwa ambalo kwa Dar es Salaam leo nafanyika hapa Karume pamoja na Mbagala. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba na wanachama wengine wako Mbagala na Babu Chiko wanaofanya tukio hili hili, lakini Tanzania nzima kila ambapo tawi la Simba liliopo, basi huduma ama tukio hili la kuchangia damu linafanyika kila pembezoni mwa taifa la Tanzania. Lakini pia hiyo ni ishara kwamba mambo yanakwenda. Hili ni tukio la wazi kabisa, unaweza kushuhudia namna ambavyo Ahmed Ally ameiteka Karume na anaitikisa Dar es Salaam akiwa anashiriki. Amemaliza hatua ya pili, anakwenda hatua ya tatu, na sisi waandishi tunaye ng'adu kwa ng'adu mpaka hatuwezi tukasogea nesi. Haya, tunaambiwa huko kuna siri kidogo, tukae mbali na faragha ya mtu ni muhimu, hairuhusiwi kwenye kanuni za mawasiliano za TCRA kurekodi mazungumzo ya siri ya mtu wa huduma ya afya na anayetolea huduma ya afya, kwa sababu mambo hayo ni ya afya ya mtu. Hivyo ndivyo ambavyo tunapisha tukiwa hatupati sauti, lakini unaweza kushuhudia picha tu ikiwa inamuonyesha wanayoongea ni siri yao, wale sisi hatuyasikie, lakini sisi tunakuletea video ama picha mjongeo inaonyesha kwamba Ahmed Ally hajaruka hatua hata moja, japokuwa yeye ni mtu mashuhuri, ni mtu maarufu, lakini amefuata taratibu zote za kutoa na kupokea matibabu. Na hapa ni Karume, Dar es Salaam. Hii ni Power Media, na katika hali ya kipekee kabisa Power Media tumeshiriki kwa ukamilifu katika tukio hili kubwa kabisa la kuchangia damu kwa klabu ya Simba. Na uzuri waandishi wa habari wa mitandaoni ama waandishi wa habari za online kwa 90% wameshiriki kuchangia damu kwenye tukio hili kubwa, na hiyo ni ishara kwamba hata sisi waandishi wa habari tuna wajibu wa kuchangia damu na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Hili ni tukio ambalo haliokoi maisha ya mashabiki wa Simba peke yake, bali linaokoa maisha ya Mtanzania yoyote, awe Simba, awe Yanga, awe Mtibwa, awe Azam, Singida na kadhalika, kwa maana hujui damu yako itapelekwa wapi, kwa sababu damu hii haipelekwi kwenye matawi ya Simba tena, damu hii haipelekwi makao makuu ya Simba, damu hii inapelekwa kwenye taasisi ya damu salama, na taasisi hiyo baada ya kufanya vipimo vya kutosha wa damu hizi ambazo zimekusanywa maeneo mbalimbali zinasambazwa kwenye mabenki ama kwenye maeneo ya kutunza damu kwenye mahospitali kadha wa kadha, na hivyo yawezekana damu iliyochangia hapa Karume Dar es Salaam ikaenda kuokoa maisha ya mtu wa Kigoma, ikaenda kuokoa maisha ya mtu wa Mtwara, ama maisha ya mtu wa Songea, Dodoma, inaweza kwenda kuokoa maisha ya Mafinga, Iringa pale, ikaokoa maisha ya mtu ambaye yuko Kagera, Mwanza, Musoma na kadhalika. Hivyo hili ni tukio kubwa, na kwa lugha nyingine hapa unaweza kusema hii ni ibada isiyo hitaji hata kitu kingine zaidi ya kuchangia damu na kuwa unakuwa umeokoa maisha ya mwananchi Mtanzania mwenzako kwa wakati wote. Inaweza kumuokoa mtoto, mama mjamzito, baba, kaka, kijana na mtu yoyote, lakini pia inaweza kuchangia kuokoa maisha ya rafiki ama ndugu jamaa wako. Na tayari unaweza kushuhudia namna ambavyo tukio limekuwa la namna yake, na hapa sasa
Na leo na waandishi mnatoa.
maelekezo
Hamna wametoa sawa. Sawa sana. Sawa bana. Muhimu sana. Sisi tumevaa jezi mpya karibia chuma mbili mbili. Ha? Jezi inaongeza damu. Unapata.
sasa ana saini kwenye fomu kwamba maelezo aliyotoa Anajitosheleza na yuko tayari kuchangia damu. Sasa tukio ama kituo kinachofuata anakwenda kuanza rasmi tukio la utoaji damu. Ahmed Ally huyo anaamka, bado anapewa maelekezo hapa, anatakiwa apate kidogo juisi, maji na biskuti kuchemsha mwili kidogo. Msemaji anapewa semina kidogo hapa.